Hii ni Mtoro TV.
Na moja kwa moja tuanze na mama yetu Anti Sadaka. Anti Sadaka inshallah na mada ambayo inasema maadili katika malezi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mama yetu anatufungulia maadili katika malezi.
Alijaliwa.
Nacheka chini.
Na ninaongea hivi nikiwa karibu na umma wangu, nikiwa nimepata bahati ya kuongea mahali ambapo kuna wajuzi wa dini. Kwangu mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nikiangalia maadili na malezi, twende kwenye mtazamo mfupi tu wa maadili ni kitu gani? Maadili ni namna ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha amri zake na namna yake ili tuweze kuishi kwa salama. Vyote tunavyoviongea kwenye maadili, uaminifu, kukaa mbali na zinaa na kila kingine ambacho kiko ndani yake, ni tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndani ya familia tunamwangalia baba na mama. Baba na mama wao ndio wa kwanza ambao wanatengeneza chimbuko la maadili, kwa sababu maadili hayaanzi ukubwani, maadili yanaanza kwenye utoto. Tangu mtoto anapozaliwa anatakiwa awe na nafasi ya kupewa mtazamo sahihi wa dunia. Na katika maisha ni pale ambapo wale wanaoitwa mke na mume ambaye ni baba na mama wawe na nafasi ndani yao kwanza, wamejijenga kimaadili, kwa sababu tunaambiwa watoto hawajifunzi kwa mengi tunayosema. Watoto wanajifunza kwa yale tunayoyafanya, na watoto wanajifunza kwa hisia tunazozipeleka kwao. Kwa hiyo kwa mke na mume, kama matendo tunayoyafanya tunaposimama kama baba na mama, tunawaambia nini watoto wetu? Kwa namna ambayo kila wakati wewe kama mzazi, maadili yako ni yapi unayoyasimamia? Lakini hapa naomba niulize swali, ndani ya familia zetu tumekubaliana ni maadili yapi yanayobeba familia zetu, au tunaishi tu kwa sababu duniani wote wanaishi hivyo? Kosa kubwa linalotokea ni pale ambapo tunaishi kwa maisha ya mafungu, maisha ya jumla, maisha ya bahati. Nikiuliza huku ndani, ni wazazi wangapi wana misingi ya familia ambayo sio ya kufikirika, wameiongea na wamewasiliana na watoto wao? Kila mtu aseme na nafsi yake. Ni vitu gani ambavyo umewaambia watoto wako seriously kwamba wanangu, familia yetu, misingi yetu ni 1, 2, 3? Kwa sababu watoto wanaangalia baba na mama wanaposema nyumba hii hatusemi uongo, ni kweli si kweli? Pale ambapo unamwambia mtoto nyumba hii hatusemi uongo, alafu anakuona umekaa kwenye simu unamwambia mtu karibu nateremka kituo cha Msimbazi, uko nyumbani boko. Mtoto inamjia nyumbani kwake, kichwani kwake kwamba kumbe kudanganya jambo la kawaida, kwa sababu hata baba na mama wanadanganya. Kwa hiyo natamani katika Uislamu wetu tuangalie ni misingi gani kila familia inayotakiwa kubeba. Mwanangu Walid, naomba kwenye ile upande wa vijana, kama tunaweza kusema waziwazi misingi ipi vijana wa Kiislamu wanatakiwa waishi nayo. Mimi nafanya sana kazi na vijana, kila tukianza lazima tuanze na Mwenyezi Mungu. Ukiwaita ukiwaambia simama tuanze darasa letu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, Atasimama mtoto wa Kikristu atasema sala yao. Akisimama mtoto wa Kiislamu, ni wachache wanakuwa na nguvu ya kuanza na Bismillahirrahmanirrahim. Wanaona aibu kusema Qur'ani mbele ya wenzao, kwa sababu nyumbani hatujawasisitiza kwamba hili ni la muhimu. Kwa hiyo kwenye kada yetu ya vijana ni vizuri tukiyasema wazi wazi ni yapi. Na naomba niseme dini yetu tunasimama na Qur'ani. Qur'ani ni lugha tofauti, inakwenda na Kiarabu, lakini tunaweza tukaifanya rahisi ili wale vijana waibebe, kwa sababu hakuna maana ya kijana kuhifadhi kitu asichojua maana yake. Tunataka wahifadhi ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini hicho wanachokihifadhi wajue jinsi ya kukitumia hapa duniani. Kijana huyo huyo ambaye hajui maana ya sura anayoisoma, akifika anakokwenda kwa wenzake wakimchallenge, hawezi kujitetea. Kama hawezi kujitetea, ataona aibu kusimamisha Uislamu. Kwa hiyo kwenye familia tuwe na misingi, yapi ni maadili ya Kiislamu na kwa nini tunawaambia hayo ndiyo maadili ya Kiislamu na kwa namna gani duniani hayo maadili yanatakiwa yafuatwe. Natamani kuendelea kusema hivi, kama vijana wanapewa thamani ya maisha yao, kama vijana wanapewa thamani na nafasi yao kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kijana anayeweza kuingia na kufanya vitu vya ajabu. Hakuna, kwa sababu kila wakati elimu iliyoingia ndani yake ya kumwambia jambo hili kwa Mwenyezi Mungu halikubaliki, hawezi kulifanya. Lakini naomba niwaambie, tuna tatizo kubwa sana sana. Kila nikipata nafasi kwenye umma wa Uislamu huwa nalisema hili. Kina mama, katika malezi nyumbani, amani tunayoijenga, tunayoitafuta nyumbani ianze ndani ya nafsi zetu sisi. Bahati nzuri, najua kina mama mtanipiga mawe, lakini wacha tuniseme. Bahati mbaya kwetu sisi kina baba wanaoa mke wa pili, watatu na wanne, na dini imewaruhusu. Namna ambavyo mnanyongea hili jambo linapotokea, watoto wa kike wanavyoona mama anavyolia na mama kusinyaa, baba akishaoa, changamoto. Watoto wa kiume wanavyoona baba anavyomtriti mama baada ya kupata mke mpya, tayari wanabeba, wanajua hivi ndivyo mwanamke anavyotakiwa kutritiwa. Hata nikioa huyu wa kwanza atabakia kwa laplapu. Ndivyo mnavyofanya kaka zangu. Si tunaambiwa maadili? Mimi ni psychologist, nafanya kazi yangu mwaka wa 21. Kati ya kesi ninazozipata ambazo zinasababisha depression ndani ya wanawake ni matendo ya wanaume baada ya kuoa. Hayawapi amani kina mama. Na kina mama wakiongea na watoto wao wa kike wanawaambia usikubali kwenda kuolewa mke wa pili. Watoto wa kike wafanye nini? Wameshaambiwa na mama ili jambo baya. Yuko tayari abadilishe dini akaolewe upande wa pili kwa sababu kule kuna hakikisha mtoto mke mmoja. Watoto wa kiume hawana uzatiti wa kuwa waume wenye wake wawili. Akishaoa anahamisha majeshi upande wa pili, na watoto wanaona. Watoto wenu wa kiume wakioa, akisha kuwa na mke wa kwanza, kila anachokifanya anamtishia, takuolea mke wa pili mimi. Wana watoto wadogo, wale watoto wadogo wanasikia mama yao analalamika, baba amesema 1 2 3. Unadhani wale watoto wa kiume watakuwa na amani? Naomba niwaambie, bahati Nzuri, maadili ni vitu tunavyovifanya kila siku. Hakuna jipya, hakuna jipya, hakuna tutakalofundishana jipya. Maadili ni mtindo wa maisha. Natamani tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuyafanya ndani ya malezi vijana waweze kusimama kwa mtazamo bora wa maisha. Sasa hivi kila unapozunguka unasikia changamoto ya afya ya akili, changamoto ya afya ya akili. Naomba niwaambie, changamoto ya afya ya akili ni dhiki ya nafsi. Kwa lugha rahisi sana, jiangalie wewe kama mzazi, ni namna gani unaingiza dhiki ndani ya familia yako. Ni sawa, kila mtu ana namna yake ya kulea, lakini kuna malezi ambayo ni visababishi vya changamoto ya afya ya akili ndani ya watoto. Na ukishawapa watoto wako changamoto ya afya ya akili, bahati mbaya wewe utapata kichaa kabisa, kwa sababu namna watakavyoishi na mitazamo mibovu, watakavyopata depression, watakapopata anxiety na kuanza kuingia kwenye pombe, wewe ndio utakayepata kichaa. Wao maumivu yaliyoingia ndani yao kutokana na mitazamo mibovu, leo akiambiwa twende tukaandamane, atakwenda bila kuifikiria. Leo akikutana na wenzake wakamwambia twende tukaibe, atakwenda kwa sababu kule anakwenda kupata thrill. Wenzake watamwambia tuvute bangi, wakivuta bangi inawatoa kwenye maumivu ya afya ya changamoto ya afya ya akili, wanajenga hekalu lao la maisha yao na mtazamo wao. Kwa hiyo tunaposema malezi ni chanzo cha amani, malezi yenye maadili ni chanzo cha amani, ni jambo ambalo hatuwezi kuliweka mahali popote pengine, litabaki lisimame ndani ya familia, ili watu wanaotoka kwenda kutumikia jamii kutoka ndani ya familia wawe watu wanaoeleweka. Naomba kila siku tukumbuke, malezi yanaanzia nyumbani. Mtoto wako anapokwenda shuleni, mtoto wako anapokwenda madrasa, anakwenda kujaziwa pale ambapo umetengeneza msingi. Mtoto ambaye hana msingi, akifika huko, kila litakalokuja, siku kukiwa na tsunami itampeleka, maji yakija yatampeleka, upepo ukija utampeleka, maji yasiyo na nguvu pia yatampeleka, kwa sababu ndani yake hana udhibiti. Kwa kama tunataka amani, ni lazima tuhakikishe tunatoa malezi yenye kusaidia watoto wetu kutulia, kwa sababu wakati mtoto akisema mmoja, mzazi utasema moja mbili. Na kwa nini ninasema hivyo? Mtoto akiwa mwizi, si umelea? Hatujui hapo katikati pamepita nini mpaka mtoto wako pupu amegeuka amekuwa mwizi. Wewe utasema mbili kwa sababu mwanangu mwizi, ni tatizo la mwanangu, tatizo langu. Utaanza kumwambia ya Allah, nimefanya nini mpaka mtoto wangu amekuwa mwizi? Tuache ya kuwa mwizi. Piga picha mtoto wako umemlea mwenyewe chini ya bati lako na kile ulichokiingiza. Kesho kesho kutwa mtoto wako wa kiume shoga, mtoto wako wa kike lesbian. Maumivu utakayoyapata hautaweza kusimama. Na naomba niwaambie kitu kimoja, tunasema sana sana kwamba watoto wanaingia kwenye mitazamo hiyo kwa sababu wanaiga umagharibi. Uzuri, vurugu zote duniani, iwe ni teknolojia, iwe ni umagharibi, iwe yani chochote unachokijua ni vurugu, kinaingia ndani ya moyo wa kijana ambaye hauna uimara.
Kijana ambaye amelelewa imara hawezi kuingia huko. Na niwape mfano mdogo sana wa jambo nililoliongelea. Ndani ya nyumba wazazi hamna maelewano. Ndani ya nyumba kuna ubaguzi. So watoto wetu tumewazaa wenyewe. Ndani ya nyumba kuna ubaguzi. Mtoto anaanza kujiona yeye ni second class citizen. Ndani ya nyumba hakuna usawa. Anasikia shangazi anasema hivi, mama mdogo anasema hivi, mama mkubwa anasema hivi. Alafu mtoto akifika miaka 13, 14 anajiuliza, mimi kwetu ni wapi? Kwetu ni pale penye vurugu na ushenzi ule, sitaki. Jinsi alivyoutazama. Mwisho wa siku mtoto amekengeuka. Baba na mama hamna amani. Tumeanzia kwa mke na mume, si ndio? Ambao mnakuja kuwa baba na mama. Baba na mama hamna amani. Kila siku mama tunuki na mama tunapiga kelele kila siku. Mtoto wa kiume anaangalia anasema, da, kumbe kuwa baba kugumu hivi. Mimi nitakuwa mkorofi kama mama. Mtoto wa kiume akiamua kuwa mkorofi kama mama, anaiga tabia za kike. Akiiga tabia za kike, kesho kesho kutwa akiguswa kidogo tu, enda. Kina baba hivyo hivyo. Kina baba mkiwa wakorofi, watoto wa kike wanaangalia wanasema, mimi nataka kuwa mkorofi kama babangu. Akianza kujenga tabia za kiume pole pole, akifika mahali anaamua kuweka ubabe, akikutana na shetani anayemwambia geuka upande wa pili, kirahisi sana anageuka. Kwa hiyo Waislamu, naona muda wangu umekwisha. Naomba tukubaliane kwa nia ya dhati ndani yetu, kwa nia ya dhati ndani yetu, ni lazima kila mmoja awe tayari kutengeneza maadili yanayosimamia amani na imani ndani ya familia zetu. Hatuna amani kama hatuna imani, hakuna. Lakini kila mmoja tujifunze kusikiliza maneno ya Qur'an, tuweze kuyareflect na tuone yanatumikaje duniani.
Kama bora swala rangi nyekundu sijui
Na mwisho kabisa, naomba niseme hivi, chochote tunachokifanya hatuwezi kukwepa ukweli wa familia.
tuwaisijui.
Familia ndiyo mahali ambapo binadamu wanatengenezwa, binadamu wanaimarishwa na ubinadamu unakuwa maintained.
Sasa alafu inasumbua.
Naomba nimalizie kwa kusema hapo ulipo, push hard. Kama una watoto, kuna mahali umekosea, jirudi. Kuna mahali watoto wako wamekosea, simama na usimame nao. Alhamdulillah rabbil alamin.
Asante sana, asante sana mama yangu Anti Sadaka, ujumbe mzito kwa hisia kubwa, ukizungumzia maadili katika malezi. Anasema hakuna amani pasipo na imani, idha al-imanu daa fala amana.